Kuna huyu mama fulani bana Mluya amejitokeza. Huyu mama anasema yeye ni mama Bahati manzee.
Bahati, mimi mama yako nakuja mbele yako kukuomba msamaha. Ndoto uliambia mama yako alikufa na si hata kupenda kwa hao watu pia wakwambia, kwa sababu mimi nikusana nikakupeleka Children Home.
So huyu mama anasema bana, after mezanga Bahati alilemewa juu ya hali yake bana, akuwa fiti kimfuko, ikabidingi bana amechukua Bahati amempeleka kwa children's home.
Kwa sababu yenye nikupeleka Children Home sikuwa na uwezo, na nikaangalia yenyewe nikienda kukaa nawe na sina vile maisha naweza kaa, naweza nikakupoteza na nitakuwa nimepoteza labda kitu ya maana, na mpango ya Mungu huwezi jua.
So it reached a time bana, huyu mama alikuwa na watch TV. Wakati alionanga Bahati bana amefika kwa stage, huyu mama anasema damu yake ilianza kuchemka, kitu ikamwambia huyu ni kama ni mtoto wako mwenye ulimpelekanga kwa children's home manzi.
Mungu alikuwa amekupangia maisha yako mazuri. Sasa unaona ungepoteza hiyo maisha hatungekupata tena. Ndiposa nikakupeleka huko lelewa, na ninakuomba msamaha, unisamee na ukuje unitafute. Mimi niko ready kukuomba msamaha, hata kama ni wapi, DNA kila kitu tufanye na nijue kweli wewe ni mtoto wangu.
So amejitokeza bana akiclaim, anaambia Bahati yeye ni mamake. Avoid hizo rumors yenye ilikuwa inasemekana Mueni mwenye tulikuwa tunadhani ni mama Bahati ati ni mamake.
Kwa sababu nikikuona hata kwa TV, maybe nasimama tu kwa kichwa, roho yangu inafikiria huyu tu ni mtoto wangu. Inashindia kinisumbua, yani kila siku hii kitu inanisumbua.
Anaambia Bahati yeye ndio mamake na ako ready kufanya everything yenye ita prove yeye ndio mamake ukweli. Imagine bana hadi ako ready kwenda kufanya DNA na Bahati. We, Kenya kuna mambo kweli manzee.
Nashindwa nitakupata aje? Sina uwezo wenye nitaenda nikutafute, nimeshindwa vile nitakutafuta. Imekuwa tu bahati mzuri ndio nione huyu pastor pia akihubiri pale, ndio nikamtafuta Pastor Yohana, ndio nikakuja kwake kwa kanisa na akasema anisaidie. So Bahati, nakuomba unitafute.
Yani mmetulia tu hivi mkidhaningi bana Bahati anakuanga yatima, then boom, mamake ndio amejitokeza anasema yeye ndio mamake. But inaweza kuwa ukweli. Unajua Bahati ni Mkamba, tukatai, maybe babake ndio Mkamba na huyu ndio mamake manzee. So Bahati anafaa kufanya juu na chini, aende atafutane na huyu mama, labda nadhaningi mamake alikufa na kumbe mamake ni mzima. We, ngori sana walai juu. Yani Wakenya mlikaa chini hivi mkamwanga hapa kwetu Kenya drama itawaisha hadi siku moja, si ndio? Lakini mimi swali najiuliza ni ati wakati Bahati aliandikianga mamake barua, mbona huyu mamake hakujibu bana? Anaamua kungoja alafu anajibu saizi bana. We, ina ni noma na ni ngori vibaya sana manzee. Mimi nangoja reaction ya Bahati na kitu Bahati atasema juu ya hii story sasa.
Okay, Kenyans, mi najua mi ni king wa kiki, nimewachanganyanga sana, nimewapiga vipindi miaka nyingi, lakini aki walai, mi aki, I confess, mimi ya huyu sihusiki. Huyu madha mi amenipiga by surprise. Vile story imetoka, my brother has called me, my big brother Kioko, akaniambia huyu madha amekuanga akikutafuta for 5 years, hata ashaipiga hata kwa simu yake. My brother akaibrush off. Sasa saa hii ndio mimi nimemwona kwa video for the first time. And oh, hizo comments zenyu, oh, anafanana na watoto wangu, anafanya nini? Okay guys, this is a very, it may look like a joke but it's also emotional. Sitaki kuichukulia kama jokes juu I'm like, what if it was true? Let's say mamangu tu kwa tu ako hai mahali, you know? I think that will change my life forever. And that's why I don't want to brush it off. Even though kuna story ya ziada hapo juu, okay, naweza kuwa tu mi kuwa tu Mluya, mi sio Mkamba. Naweza kuwa tu mi kuwa tu Mluya. Naweza kuwa najiforce na Kioko, kumbe mi nafaa kuitwa Wetangula ama natembea mahali. It's just, but again I ask myself, I attended my mom's burial. I was a child, yes, around 7 years old, but I witnessed that grave. So I'm just, should I pursue a DNA? Is it even possible? Guys, aki mi yenyewe sijui. It's because yani me, if my mom was alive, man, that would have been the best thing in my life, you know? I, I don't know what I should do. I have no contacts of this woman. How will I get her? Someone help me. But guys, okay, mi na jokes nyingi, but this one, this is it.
So Bahati, mimi nakuomba msamaha. Mimi ni papa yako, nilikuzaa na nilikuja nikaona kuliko sababu mimi nilikuwa sikuweko na uwezo, nikaona wacha nikupeleke Children Homes ndio ukaake huko, kwa sababu ningekutupa ungekuwa labda umekufa. Sasa mimi nakuomba msamaha, unitafute, na hata nikikuonako kila siku kwa TV nasikia uchungu sana. Hata mama yako pia ako hajakufa, hata mimi niko sijakufa, na utamuona tu kwa social media akikutafuta. Hata mimi nimeongea na Pastor Yohana akaniambia ni jaribu juu chini, atanitafutia wewe. Mimi ni papa yako, niko na miaka 69, ni venye tu ninakulaka msuri. Tafadhali nitakuomba msamaha, hata kama ni TNA tutafanya. Mimi Bahati nakuomba msamaha kabisa, mimi ni papa yako, mimi nakuwa huko Western.
Mamake Bahati amejitokezea na kusema ya kwamba yeye ndo mamake halisi ambaye alimzaa.
Bahati aende asaidie mamake, asiwache mama ateseke. Siku hizi wamama huwa unajua mama anaweza kuwa amekuzaa na akachanganyikiwa na maisha. Unajua siku hizi kuna mambo ya uchawi, mambo ya kuchanganyikiwa na mzee na stress. Pengine alizaa Bahati alafu mtoto akaibiwa ama mama alipeleka mtoto pale kwa sababu aliona hawezi handle mtoto. So Bahati achukue mama yake amsaidie. Aache mama, asiwache mama ateseke bana.
Okay. Kwa hivyo ni huyo unahisi huyo ndo mamake Bahati?
Si amesema?
Sasa usikii huyu madama kwa hapa kando ya Bahati anasema ati yeye ndio mokoro wake, lakini mokoro wake aje na Bahati ni mtoto wa Diana. Okay, achana kwa kapata. Sasa usikii mazee, huyu mokoro wako hapa anasema ati yeye hakugenya. Hebu nikuulize kwanza, hata before tuende mbali, ukiangalia huyu mokoro na uangalie Kase, kuna vile wanafanana mazee, kuna resemblance yeyote? Kuna wasee mazee na cheki wanasema hizo mapua kuna vile zinaendana, uanga mbaya. Sasa ujue Kase ni mtu amegrow kwa children's home. Kase anasemanga amegrow kwa children's home kwa sababu mokoro wake aliingia Sayuni. Lakini saa mazee, amini usiamini, huyu madam ako hapa anasema sasa, akiambia Kase, anaambia Kase zile za usikii, saa mazee, mi niko tayari tufanye mpaka DNA. Kitu ili happen, mimi sikugenya, mimi nilikuzaa usani, Kase anaambiwa, alafu sasa nikakupeleka children's home kwa sababu mimi sikuwa na uwezo ya kukulea, nikakupeleka children's home. So hata vile huyu mokoro anabonga anamchapia zile za ni mipango ya God, Kase aende children's home, sababu huyu mokoro anasema ye mwenyewe angekaa na Kase saizi Kase mazee ingekuanga labda hata alishampoteza. Unanipata? Uanga very bad. Yo, huyu ni Bahati ameandika hii script.